الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa Muharram mwaka 1439, katika darsa ya talkhisu sifat salati an-nabi sallallahu alayhi wasallam Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala, tulifikia katika maudhu ya at-takbir, na tulikuwa tukizungumzia masail yanayofungamana na takbiratul ihram, kuanzia nukta ya kwanza ilizungumza Sheikh Al-Albani rahimahullah, قال: ثم يستفتح الصلاة بقوله الله أكبر، وهو ركن لقوله صلى الله عليه وسلم: مفتاح الصلاة الطهور، وتحريمها التكبير وتحليلها التسليم. Tukataja masaili yanayofungamana na nukta hiyo ya ufunguzi wa swala, nao ni nguzo ya takbiratul ihram. Nukta ya pili alitaja Sheikh Al-Albani rahimahullah, qal: ولا يرفع صوته بالتكبير في كل الصلوات إلا إذا كان إماما. Asinyanyue sauti katika swala isipokuwa ikiwa ni imam, ama akiwa ni maamuma hakuna sehemu ya maamuma kunyanyua sauti, bali atakuwa akitikisa ulimi peke yake katika adhkar zake na takbira, na ni makruh kunyanyua sauti. Na tukataja masail yanayofungamana na nukta hii, na tukataja pia udhia ambayo baadhi ya watu huifanya kwa wenzao katika swala kwa kunyanyua sauti katika swala, na ni maamuma, ikawa itamletea tashwish yule anayeswali karibu na yeye, na ni jambo ambalo kila mmoja wetu alilahidh katika swala ya jamaa, kwa ikiwa ubavuni mwako atasimama anayenyanyua sauti, swala yako haina utulivu. Wallahu musta'an. Na hili suala tumelizungumza hapa, sio? Na mfano mzuri mimi nikaupata leo salatul fajr. Leo naswalisha hapo salatul fajr, kuna mtu amekuja pale akasema Allahu akbar kwa sauti, nikanyamaza, nikafikiria nimekosea katika swala, kumbe ni mtu aleta takbiratul ihram kwa sauti ya juu sana. Na kuna wale ambao huja msikitini na funguo zake, akija mwanzo tupo funguo chini, yani kama nimekuja, alafu takbiratul ihram Allahu akbar, yani kama watu kwenye sujud aweza kufikiria imam amenyanyuka akainuka, ikawa ni tashwish kwa ndugu zako wanaoswali. Haya yote ni katika mambo ambayo haitakikani mtu kuyafanya katika swala yake. قال: ويجوز تبليغ المؤذن تكبير الإمام إلى الناس. Na haya ndiyo masala ambayo jana tulizungumzia kuwa yajuzu at-tabligh khalf al-imam, kufikisha sauti ya imam kwa kupaza sauti mmoja katika maamuma, na tukataja kuwa maana yake ni anna ahad al-ma'mumin yarfa'u sawtahu bitakbiri hatta yasma'ahu al-ma'mumin, Mmoja katika wale maamuma atanyanyua sauti yake ili wale wa nyuma wasikie, kwa sababu pengine sauti ya imam iko chini kwa sababu yoyote, mgonjwa, kama ilivyotokea wakati wa Mtume sallam. Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu warda kana yuballighu عن النبي صلى الله عليه وسلم التكبيرات. Na tukataja maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, qala at-tabligh khalfa al-imam lighayri hajatin bid'atun ghayr mustahabba biittifaq al-a'imma. Ikiwa hakuna haja ya kufanya at-tabligh, yani kufikisha ile sauti kwa wale watu wa nyuma, itakuwa ni jambo ambalo halipendekezwi, na hii ni kwa ittifaq ya wanaovyuoni. Tukataja maneno ya Sheikh al-Islam na tukafikia kuwa leo biidhnillah taala tumalizie masala haya, kisha nizungumzie masala moja ya mwisho aliyotaja Sheikh Al-Albani, tufunge darasa. Na tulikuwa tumefikia kauli al-Imam Al-Mansur والعلامة المنصور بن يونس البهوتي الحنبلي رحمه الله تعالى katika kitabu chake Kashafu Al-Qina' asema rahimahullah: ويكره جهر مأموم في الصلاة بشيء من أقوالها. ويكره جهر مأموم في الصلاة بشيء من أقوالها، ni makruh kupaza sauti kwa maamuma kwa chochote katika zile aqwal za swala, li'annahu yukhallitu ala ghairihi, kwa sababu jambo kama hili lampelekea yeye kumchanganya mwingine aliyoko pale aswali na yeye. Illa bitakbirin wa tahmidin wa salamin lihajatin, isipokuwa kwa takbira ama samia Allahu liman hamida ama salamu ikiwa imetokea dharura. Bi an kana al-imamu la yusmi'u jami'ahum, ikiwa imam hawezi kuwasikilizisha wote walioko nyuma yake. Walau bila idhni al-imam lahu fil jahri bidhalika, hata kama bila idhni ya imam. Kwa mfano katikati ya sala taa zikapotea, ikawa hakuna kahraba, hakuna moto, bimaana kwa mfano salatul jumua na watu ni wengi, haiwezi kufika sauti. Ikiwa itawekwa sharti ya idhni ya imam hapa, watu wengi swala yao itakorogeka katika hali kama hii. Kwa hivyo hakuhitajiki idhni ya imam, bali mtu mwenyewe ajihisi. Kwa mfano yuko karibu na sehemu au ya katikati ya ule msikiti, ajua hawa nyuma yangu hawasikii sauti ya imam. Kwa hiyo moja kwa moja imam akisema Allahu Akbar, yeye anyanyue sauti yake Allahu Akbar, ili wale watu wa nyuma wamfuate yule imam. Kwa hivyo hata kama si kwa idhni ya imam, lidu'a alhajati ilayhi, kwa sababu haja imekuita wewe katika kufanya hilo jambo. Fayusannu li ahadi alma'mumin, sunna kwa mmoja katika maamuma katika hali kama hii kufikisha ile sauti. Lianna Aba Bakr lamma salla huwa wan-nas qiyaman wa salla an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi maradihi jalisan fakana Abu Bakr yusmi'u an-nas takbirahu. Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu ardhah alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maradhi yake ambayo ndio alikufa alayhi salatu wassalam, alikuwa akileta takbira sauti yake iko chini. Abu Bakar radhiyallahu anhu akawa yuwafikisha kwa niaba ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Qala fi sharh al-furu' Imam al-Buhuti maneno yake bwana, illa al-mar'a, isipokuwa mwanamke, idha kanat ma'a ar-rijal, akiwa yuko pamoja na wanaume, ay fala tajhar hiya, mwanamke hapazi sauti yake, bal ahaduhum, katika wanaume mmoja ndio atapaza sauti. Qala الشيخ yani Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, yanqul an Ibn Taymiyyah Qala idha kana al-imamu yablughu sawtuhu al-ma'mumin kullahum lam yustahab li ahadin min al-ma'mumin at-tabligh. Ikiwa sauti ya imam yafika kwa maamuma wote, haipendekezwi kwa yoyote yule katika maamuma kupaza sauti yake ili kuifikisha. Biittifaqi almuslimin, kwa ittifaqi ya Waislamu, liadam alhajati ilayhi, sababu hakuna haja ya jambo kama hili. Kumalizia masala haya, waqala al-allama Ibn Baz rahimahullah ta'ala: فإذا احتيج إلى التبليغ لسعة المسجد وكثرة الجماعة أو لضعف صوت الإمام لمرض أو غيره فإنه يقوم بعض الجماعة بالتبليغ. الشيخ ابن باز رحمه الله تعالى sema ikiwa imehitajika kufikisha ile sauti kwa maamuma, kwa kuwa msikiti ni mkubwa sana na watu ni wengi na sauti ya imam ni dhaifu kwa sababu ya maradhi au chochote kile kilichosababisha, katika hali kama hii baadhi ya maamuma watasimama katika kufikisha ile sauti. Ama idha kana as-sautu wadihan liljami' wala yakhfa ala ahadin fil atraf, ama ikiwa sauti iko wazi kabisa kwa watu wote wasikia, imam akileta takbira wasikia na hakuna yeyote ambaye sauti kama ile yafichika, bal ulima anna aljami'a yasma'uhu falaysa hunaka haja litabligh wala yushra. Katika hali kama hii hakuna haja ya kufikisha ile sauti na si sawa, bali wamekhtalifiana maulama kama tulivyotaja jana juu ya kusihi swala ya mtu anayenyanyua sauti yake bila haja, ananyanyua sauti yake kufikisha na hitajiki. Huyu amekhtalifiana maulama katika hukumu ya swala yake, hasatan madhhab al-Malikiyya wal-Hanabila. Masala ya leo ambayo tutamalizia, wala yukabbiru al-ma'mum illa aqiba intihai al-imam min at-takbir, asilete takbiratul ihram ma'muma isipokuwa baada ya kumaliza imam takbiratul ihram. Akimaliza imam ndio yeye aweza kuleta takbiratul ihram. سئل العلامة ابن باز رحمه الله تعالى، السائل يقول: صليت برجلين سمعت أحدهما كبر للإحرام أثناء تكبيري للإحرام. ويبانا أموليز الشيخ بن باز رحمه الله سيما nimewasalisha mimi watu wawili nyuma yangu, nikamsikia mmoja katika hali ya mimi kuleta takbiratul ihram Allahu akbar, namsikia na mmoja kabla sijamaliza na yeye pia aleta takbiratul ihram. قال وقد مضيت في الصلاة مع اعتقادي بطلان صلاة الرجل المذكور فما الحكم؟ Na mimi naendelea kuswali nikiitakidi kwa swala ya huyu mmoja wao hapa nyuma yangu haikusihi, na mimi naendelea kuswalisha, hukumu yake nini? فأجاب رحمه الله: الظاهر أن صلاتك صحيحة. الظاهر ni kuwa sala yako wewe imam ni sahiha, وصلاة الرجل الثاني صحيحة, na sala ya yule mwingine wa pili ambaye aleta takbiratul ihram baada yako ni sahiha. Amma huwa hadha alladhi kabbara ma'a al-imam fayu'maru bil-i'ada, ataamrishwa aregelee swala yake, li'annahu kabbara ma'a al-imam, kwa sababu ameleta takbira pamoja na imam. والواجب أن يكبر بعد الإمام كما قال صلى الله عليه وسلم إذا كبر فكبروا. واجب ilikuwa takbira yake ije baada ya takbira ya imam, sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam idha kabbara fakabbiru. Qala fata'muruhu ba'da as-salami bi an yu'ida as-salah, utamwamrisha baada ya salamu airejelee sala. Amma anta fa anta ma'dhurun bi annaka sami'tahu wa anta fi as-salah, ama wewe una udhuru kwa sababu umemsikia wakati wewe endelea katika nini, kuingia katika sala. Wal ma'mum ma'dhurun hina ta'akhkhara ma'a sahibihi yadhunnu salatahu sahiha wa huwa lahu shubha, na yule ma'muma pia huku nyuma ana udhuru Kwa kuwa alikuwa yuwadhania swala yake ni sahihi na ana shubha. Wa anta laka shubhatun fi adam al-inkari alayhi wa qad kabbarta, na wewe pia una shubha hapo, yani kuna jambo la kukanganya. Ukishaleta takbiratul ihram utamwambia vipi kuwa wewe swala yako haisihi? Huwezi kumwambia, na tayari uko ndani ya swala. Qala fal aslu fi hadha as-sihha insha Allah li shubhatin sahhat salatuhu. Ingawa Sheikh bin Baz rahimahullah ta'ala asema adh-dhahir al-asl katika hili jambo ni kuwa swala yako ni sahihi insha Allah kwa sababu ya hii shubha, bisababi annahu waqafa ma'a al-ma'mum ath-thani wa anta la tastati'u al-inkar alayhi fi as-salah, amesimama na yule maamuma wa pili na wewe huwezi kumkataza. Tuseme hili jambo limejulikana baada, basi swala yake itakuwa imepita kwa kuwa yeye alikuwa yuwaona yuko sawa, lakini ilikuwa kama angelikuwa yuwajua baada ya salamu ile imamu aombe yule mmoja, rejelea swala yako, swala yako haikusihi. Nani katika masail muhimu ambayo mara nyingi tukumbushana yaonyesha uzito wa masail yanayofungamana swala ambayo mengi sisi hatuyajui. Yani mtu aweza kuona ni kitu kidogo kuwa imamu asema Allahu akbar, hajamaliza yashinda Allahu akbar, la, mpaka imam amalize ile ra Allahu akbar ndio wewe wafuata. Na mengine tutakuja kuyazungumza baadaye tukifika mahala pake insha Allah, katika masaili yanayofungamana na maamuma kuwafikiana ama kumfuata ama kumpita imamu mpaka katika salamu. Wako katika watu ambao huwatangulia maimamu wao mpaka katika salamu, hajatosheka ile swala kwa mtangulia mpaka katika. Iko wakati ya juzu kwa maamuma kumtangulia imam salamu, iko wakati ya juzu, na wakati mwingine ile swala ya batilika. Hayo tutakuja kuyajua biidhnillah taala tutakapofika mahala pake, na pengine labda mtu aweze kusema wakati gani ya juzu maamuma imamu akirefusha sana, kama katika hadithi ya Muadh bin Jabal, hadithi Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu lamma qara bi surati al-Baqara salat al-isha, kuna mmoja katika maamuma alimaliza swala yake akatoa salamu akaenda zake, sio yeye alitoa salamu kabla nani? Kabla imam. والنبي صلى الله عليه وسلم ما أنكر عليه، وإنما أنكر على من؟ على معاذ بن جبل رضي الله عنه وارضاه، قال أفتان أنت يا معاذ؟ سورة البقرة صلاة العشاء، سبحان الله، masaa mangapi mpaka amalize yule mtu salat al-isha, na watu wana shughuli zao. Sasa yaweza kutokea dharura yoyote, nayo utakuja kuzungumza inshallah mahali pake, sitaki kurefusha leo, nitasimamia hapo inshallah. Naomba udhur kwa leo inshallah taala, kesho tutafungua katika masail mpaka saa 8 inshallah. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam biahkamihi. Subhanak allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.